Licha ya Simba kuonekana kwamba imeyumba, lakini kuna baadhi ya idara zinaonekana zenyewe hazijatetereka, zinafanya vizuri. Eneo la goalkeeping unaona namna Daniel Cadena anavyopambana, akina Ayub Blackred, mpaka sasa hivi nimemwona Hussein Abeli anacheza baadhi ya mechi. Hivi unafikiri yeye anafanikiwa wapi, na pia kuna haja pengine ya idara zingine kubadilishwa kwa benchi la ufundi katika idara fulani kama eneo la ushambuliaji na kadhalika?
Kikubwa ni wachezaji tu, walimu utawalaumu bure kwa sababu Fuadi anapokosa magoli, sawa, wewe unataka mwalimu pale aingie. Mwalimu atakufundisha bwana, kaa hapa, kaa hapa, cheza hivi, cheza hivi, lakini mwisho wa siku kuutumbukiza mpira nyavuni ni mchezaji mwenyewe, sio mwalimu.
Lakini unakumbuka GB, kuna kipindi wanasimba walifika hatua kamisi huyu kocha wa viungo wa zamani huyu ambaye ameshakuwa marehemu Adel Zrane yule. Walimisi wakasema kwamba kazi yake ilikuwa inaonekana. Sasa unapokuwa unasema kwamba kazi ya kocha sio kucheza,
Kikubwa unajua mchezaji, kikubwa ni commitment, hali ya kujitoa kwa wachezaji. Kama wachezaji wa kujitoa, lazima utaona wana fiziki, yaani morali inapokuwa juu. Lakini hata mwalimu wa fiziki awafundishi wachezaji vipi, kama hali ya kujituma wachezaji hawajitumi, morali zao zimeshuka, ziko chini, umeelewa eh? Huwa mara nyingi hata mwalimu wa fiziki ataonekana. Kwa mfano wewe swala leo wachezaji wanajivunja vunja, mfano kama Inonga anavyojivunja vunja, Kibu alijivunja, Chama naye kajivunja. Unaweza ukasema kwamba pale utamlaumu mwalimu wa fiziki. Ni wao wenyewe wanaamua kutokana na nini? Mioyo yao inakuwa kama imekuwa nini, demoralized, yani imeshuka kwa upambanaji. Kwa pale lazima mwalimu wa fiziki utamwona ni mbovu. Hata umlete mwalimu gani, kama uongozi hautakuwa imara, hautakaa na wachezaji wake vizuri, kupandisha morali zini za wachezaji, bado walimu wote wataonekana nini, wako hovyo, kitu kama hicho. Lakini kwa Cadena kazi yake inaonekana anaifanya kwa sababu yeye anamiliki wachezaji wangapi? Wachezaji watatu, magolikipa watatu au wanne. Ni rahisi kwa convince wale na kuwafanya nini, ukawafanyia kazi. Tofauti na mwalimu huyu mkubwa anamiliki wachezaji timu nzima. Sasa kuna wachezaji pale yeye anategemea huyu nitaenda kumtumia atanipa hichi. Lakini mwisho wa siku unakuta mchezaji morali yake iko chini, anacheza chini ya kiwango, yeye mwenyewe anaamua kutokana na mambo yake yanayoendelea na uongozi. Umeelewa? Sasa ndo unakuta behind the scene vitu kama hivyo, kwa sababu ukichukulia mtu kama Inonga leo, mimi huwezi kuniaminisha kwamba Inonga kwa kiwango anachokionyesha sasa hivi basi ndio kiwango chake ambacho alichokuwa anafanya nini, anakicheza hata timu yake ya taifa. Timu ya taifa kaitumikia vizuri, kamweka bench beki anayecheza lili ya Ufaransa. Inonga anakaa, anaanza, anacheza na kacheza mechi zote mpaka timu inaenda kugombania nafasi ya tatu. Timu imecheza nusu finali ya AFCON. Timu inagombania nafasi ya tatu na South Africa, inatolewa kwa changamoto za mikwaju ya penalti. Inonga amemkaba Sebastian Yala, ashindwa kuja kuwakaba kina Mzinzi hao.
kamzuia.
Lakini kikubwa unakuta akija huku akirudi huku ana mambo yake binafsi. Aidha na uongozi au ana mambo yake binafsi yeye na wachezaji wenzie au na makocha, ndio unakuta kiwango chake anafanya nini? Anakishusha makusudi.
Na umeongea kitu kizuri GB. Miongoni mwa vitu ambavyo nikawa vinaitafuna Simba pia ni hilo la kujivunja vunja kwa wachezaji. Umemtaja Chama, umemtaja sio akina Inonga, mpaka sasa hivi Inonga hayupo na timu. Lakini pia juzi kati mwanachama na shabiki wa Simba Mohamed anajitaga Mo, naye pia ni kama amemvaa nani beki wa kulia Shomari Kapombe, kwamba naye pia amekuwa yale yale, hajitumi siku hizi.
Unajua siku zote unachotakiwa uongee ukiamua kuirekebisha timu yako, basi irekebishe direct timu yako ionekane unafanya nini, unairekebisha. Lakini mwisho wa siku leo unaongea hili, kesho mimi si unaona msimamo wangu. Pamoja tunashinda hivi vimechi mechi, lakini msimamo wangu uko pale pale. Lazima tuboreshe kikosi na uongozi ujitathmini, ili kuweza kuirekebisha nini timu yangu. Lakini wewe leo unaongea hicho, ukishinda goli mbili tatu tayari unaanza unabadilika, unakuwa una msimamo.
Unabadilika.
Sasa hii misimamo ndio inaopelekea timu yetu inashindwa kufanya nini, kujijenga. Tumeamua kujenga timu yetu, tujenge timu yetu, na hii nawahusia mashabiki wenzangu, hivi visenti vidogo vidogo wasiviangalie sana.
Kwani kuna
Angalia Watanzania wangapi wanaumia kutokana na nini, na madhara ya Simba kupotea. Umeelewa? Sasa wewe ukipewa 50,000 laki, ukiitwa sehemu ukaongea ili uitetee klabu, inakuwa haileti picha. Kwa hiyo mimi Dr. Mo nimempa pongezi kwa alichokiongea, sawa eh? Umeelewa bwana, kwa kuitetea Simba yake na kukosoa yale mabaya yanayofanywa na nini na Simba yake. Lakini mwisho wa siku nacho